Kenya itawakilishwa na wanariadha 31 katika mbio za kupokezana zitakazoandaliwa tarehe 1 na tarehe 2 nchini Poland. Wanariadha hao watatumia mbio hizo katika kufuzu michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa nchini Tokyo baadaye mwaka huu, huku shirikisho la riadha humu nchini AK likitumaini kuwa wanariadha hao watanawiri licha ya kukosa muda tosha wa kufanya mazoezi.
Kwa mujibu wa mwanachama wa kamati ya taifa Barnabas Korir, miongoni mwa wanariadha waliochaguliwa walikuwa katika mazoezi ya kujitenga uwanjani Kasarani, ambapo watakita kambi pamoja na waliochaguliwa kwingineko kabla ya timu ya Kenya kusafiri nchini Poland tarehe 29 mwezi huu.
We were supposed to have had the trials on the 8th of this month, but it was not possible because of the coronavirus and also the suspension of all sports activities. What we are trying to do now is to select a team using internal mechanisms so that they will also represent Kenya. So those ones who will be selected will continue training here in the bubble, also with the support from the National Olympic Committee and the government. They will train here until they travel. We hope that when they get to Poland, they'll also qualify for the Olympics, and that is the aim that we are having.
Hata hivyo, Kenya haitawakilishwa katika mbio za mita 400 za kupokezana upande wa wanaume kwa sababu mbio za kufuzu hazikuandaliwa. Katika mbio za mita 400 za kupokezana upande wa kinadada, Kenya itawakilishwa na Mary Moraa, Helen Syombua, Veronica Mutua, Gladys Musyoki na Joan Cherono, huku kitengo cha mbio mseto kikiwajumuisha Egle Nalianya, Sylvia Chisebe, Helen Syombua, Mary Moraa, Emmanuel Korir, Emmanuel Mutua, Stanley Kieti na Aaron Koech. Aidha, Joseph Boit ametajwa meneja wa timu hiyo huku akisaidiwa na Pius Mutisia. Stephen Moneki ataifunza timu hiyo na atasaidiwa na William Murgo na George Macharia.